Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuletea matokeo ya majimbo tofauti tofauti. Kama ambavyo ulikuwa unafahamu, leo zilikuwa ndio zile kura za maoni katika majimbo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania kwa wale watu ambao tulikuwa tumeona wametia nia. Hatimaye leo kuna baadhi wameweza kuibuka kidedea na kuna baadhi wameweza kupata kura chache na hata wengine wamekosa kura kabisa, wamepata sifuri. Sasa nikasema si mbaya tuweze kufahamishana katika kile ambacho kimetokea. Miongoni mwa majimbo ambayo yalikuwa amepewa jicho la tatu ni jimbo la Kigamboni. Tukianza na jimbo la Kigamboni ambalo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alienda kutupa karata yake pale, na lakini nikufahamishe kwamba ambaye ameibuka kidedea katika jimbo hilo la Kigamboni ni aliyekuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambaye ni Dr. Faustin Ndugulile ameweza kupata kura 190, ambaye akifuatiwa na Makonda aliyepata kura 122. Dr. Faustin Ndugulile ndiye alikuwa anaenda kutetea kwa sababu ndiye alikuwa mbunge wa Kigamboni na ndiye alikuwa anaenda kutetea jimbo. Kwa hiyo wajumbe wamempitisha kwa kura 190 akifuatiwa na Paul Makonda mwenye kura 122. Miongoni mwa watu ambao tuliwaona pale Kigamboni ni Mpoki, lakini amepata kura 0. Tukienda katika jimbo lingine ni jimbo la Mbeya mjini ambapo Dr. Tulia Ackson Mwansasu aliyekuwa naibu spika wa bunge la 11 amepata kura 843 katika kura za maoni jimbo la Mbeya mjini. Mshindi wa pili ni Dr. Mahenge Mabula aliyepata kura 16. Kwa hiyo Dr. Tulia Ackson Mwansasu ameweza kuibuka kidedea kwa kupata kura 843. Lakini pia tukielekea katika jimbo la Kinondoni ambapo Zamaradi Mketema pia aliweza kurusha karata yake, ameweza kuanguka kwa kupata kura 2, na mshindi wa jimbo hilo ni Abasi Tarimba. Huyu ni mkurugenzi wa SportPesa, yeye ameweza kuibuka kidedea kwa sababu kama ambavyo nafahamu Abasi Tarimba alikuwa ni diwani wa Hananasif na ameweza kupata kura 171 kati ya kura 400 kwa sababu ni jimbo ambalo lilikuwa linawatia nia wengi kabisa. Lakini pia tukienda kule Kisarawe mkoani Pwani, waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo amepata kura 588 kati ya kura 600 kwenye kura za maoni. Anayemfuata kwa wingi wa kura ni Abdallah Chaurembo aliyepata kura 3. Tukienda katika jimbo lingine tuelekee kule Isimani ambapo alikuwa akiwania waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi amepata kura 453 katika kura za maoni jimbo la Isimani mkoani Iringa huko. Aliyemfuatia kwa wingi wa kura ni Sebastian Kinyonyo aliyepata kura 16. Kwa matokeo hayo Lukuvi ameweza kushinda katika kura za maoni. Tukienda katika jimbo la Ilala, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Zungu ameweza kupata kura 143 akifuatiwa na mshindi wa pili Sophia Mjema ambaye ana kura 103. Lakini pia tukienda kule Siha mkoani Kilimanjaro, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri huko mkoani Tabora, Hussein Bashe pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupita katika kinyang'anyiro hicho. Tukienda kule Karagwe, Innocent Bashungwa ameweza kupata kura 187 akifuatiwa na Joseph Kahama mwenye kura 48. Lakini pia tukienda katika jimbo la Temeke, Abasi Mtemvu ameongoza kwa kura 203 na anayemfuatia ni Doris Kilavi mwenye kura 182. Lakini pia tukienda katika jimbo la Ilemela mkoani Mwanza, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ameweza kupata kura nyingi katika jimbo la Ilemela, kwa hiyo ameweza kuongoza na kuchaguliwa kuweza kuliwakilisha jimbo hilo. Lakini pia kwa upande wa kule Pangani mkoani Tanga, naibu waziri wa maji Jumaa Aweso ameweza kuibuka mshindi kwenye kura za maoni jimbo hilo la Pangani mkoani Tanga na kuweza kupata kura nyingi kuliko wajumbe wote. Kwa hiyo tutaendelea kukufahamisha kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa za majimbo tofauti tofauti, lakini nilisema si mbaya niweze kufahamisha kwa hizi za leo. Lakini kuna kauli ya kuzingatia ambayo aliitoa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, ambapo alisema wanaopata kura nyingi sio kwamba wameshapitishwa na CCM Tanzania. Alisema kwamba leo ni kura za maoni ngazi ya ubunge, tayari matokeo yametoka kwenye baadhi ya majimbo. Jambo linalotakiwa kuzingatia ni kwamba mtu kuongoza kwa wingi wa kura haina maana kwamba ataiwakilisha CCM kwenye uchaguzi mkuu. Matokeo hayo Yatapitia mchakato mwingine utakaoanza na kujadiliwa na kamati ya siasa ngazi ya wilaya, mkoa na baadaye yataenda kwenye kamati kuu watu 24 chini ya mwenyekiti Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kikao cha mwisho ni halmashauri kuu. Hivyo mtu anaweza kupata kura za maoni nyingi lakini haimfanyi akawe mshindi. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wamepata kura za maoni nyingi na kuna watu wamepata chache, ila bado yale majina yao yanaingia katika mchakato. Kwa hiyo tunaweza tukaona hatua nyingine, huyu ambaye umemwona leo amepita labda katika kura za maoni akawa mshindi, jina lake lisiweze kurejeshwa na chama ili kuweza kukiwakilisha chama katika uchaguzi wa 2020. So wacha tuone kitakachotokea, hatutosita kukujuza. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.